Mchezo wa Simba na Mtibwa Sugar umemalizika na nipo na Gift Macha. Huyu ni mchambuzi wa soka, nataka atupatie mtazamo wake kwa namna ambavyo ameuona mchezo huu wa leo. Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh, habari ya siku?
Njema kabisa bwana, nimefurahi kukutana na wewe tena kwa siku nyingine.
Nimefurahi pia na naona dai imekupenda.
Sawa. Bwana, mchezo umeuonaje Simba ikiibuka na ushindi siku hii ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo inajitafuta kujinasua kule katika janga la kushuka daraja?
Ya, kwangu ilikuwa ni mechi nzuri. Ilikuwa ni mechi ambayo vitu vingi vilifanyika kiufundi. Ukitazama Simba haikuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi tatu zilizopita, hawakuwa wamepata ushindi. Hivyo walikuwa wanajaribu kubadilisha baadhi ya vitu kwenye eneo la kushambulia, lakini kwenye eneo la ulinzi wamefanikiwa. Hasa kitu ambacho kilikuwa kinaleta utofauti ni kwenye eneo la ulinzi. Leo walikuwa wakijilinda kwa nidhamu kubwa. Kulikuwa kuna maelewano mazuri ya wachezaji wa nyuma, Hussein Kazi, Shemalen Fondo, pembeni Izra Shabalala, baadaye akaingia Duchu. Kulikuwa kuna maelewano mazuri namna ambavyo walikuwa wakijilinda, lakini ukiangalia pia watu ambao walicheza kwenye safu ya kiungo Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma ambao walianza, walikuwa na nidhamu kubwa sana ya kujilinda, na ndio kitu ambacho kilileta utofauti, kwa sababu Mtibwa wakati wameanza mechi walianza na Chazi Lamfia. Ni mchezaji ambaye anatumia sana nguvu, na ukiangalia kulikuwa kuna mapambano dhidi yake na Hussein Kazi. Mara nyingi Mtibwa alijaribu kupiga mipira mirefu ifike kwa Chazi aweze kuhold wakati wenzio wanapanda kwenda kujenga mashambulizi, lakini Simba waliweza kumdhibiti na hakuwa na madhara. Baadaye ukiangalia baada ya mapumziko, mwalimu Juma Mgunda alifanya mabadiliko ya wachezaji wawili. Aliona kabisa kitu ambacho alikuwa anakosa Essomba Onana alikuwa anakosa ukatili na utulivu wa kutosha anapokwenda kushambulia. Akaenda kufanya mabadiliko ya kuingiza watu ambao wana nguvu zaidi ya kukimbia. Ukiangalia Saido alionekana yuko down kidogo. Kwa hiyo alivyoingia Chasambi Ladak pamoja na Karabaka, kasi ikaongezeka kwenye eneo la mbele kwa sababu tayari walikuwa na option ya mtu mwingine mwenye nguvu na kasi, Edwin Balua. Kwa hiyo kidogo unaona wakaendelea kuilazimisha Mtibwa kufanya makosa. Na ukiangalia kipindi cha pili Simba imetengeneza nafasi nyingi sana, wangeweza wakapata magoli zaidi. Kwa hiyo Mtibwa nao unaona namna ambavyo walireact. Mabadiliko ambayo walikuja kuyafanya ya kuingia kwa Rashidi Mutabingwa, kuingia kwa Buzungu, baadaye kuingia kwa Sef Karie kulikwenda kuifanya Simba ikae nyuma muda mwingi kuliko namna ambavyo walikuwa wakiwashambulia muda mwingi. Na ndo muda ambao unaona Mtibwa ametengeneza nafasi nyingi za wazi, amekosa nafasi ya wazi mtu akiwa na goli. Sef Karie amekosa nafasi nadhani kama mbili akijaribu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila namna timu moja ilivyokuwa ina react, kocha mwingine alikuwa anaweza kufanya mabadiliko ya kiufundi, na ukiangalia unaona impact ya mabadiliko ambayo ameyafanya.
Kuna muda Mtibwa alireact, tukaona wakatengeneza baadhi ya chance lakini wakashindwa kuzitumia. Pressure inaweza kuwa imechangia katika hili?
Ya, nadhani pressure inachangia, lakini pia na ubora wa wachezaji, kwa sababu unajua ubora wa wachezaji ndio unaleta utofauti kwenye eneo la kufunga. Anaweza vipi kutulia, anaweza vipi kuangalia walinzi wamekaa wapi, anaweza vipi kumwangalia golikipa amekaa wapi, anaweza vipi kufunga. Kwa hiyo kuna muda pressure inaweza isiwe kwamba ni kubwa sana, lakini ubora wa mchezaji unakuwa hautoshi kwa yeye kufanya maamuzi yenye utulivu zaidi. Kama nafasi mtu aliyokosa na goli, unajiuliza kulikuwa kuna ulazima gani wa kupiga shuti wakati tayari upo ndani ya sita na goli liko wazi. Ilikuwa ni kupress mpira na kuweka kwenye goli. Kwa hiyo inawezekana pressure inaingia kidogo, lakini bado naona pia wanakosa hiyo quality kwa kiasi fulani ya kuweza kuleta utofauti.
Tunaweza kusema wakati mwingine pia leo hii mechi ya leo imeamuliwa na quality zaidi.
Yeah, of course, yeah. Kwa sababu moja ya kitu ambacho unaweza kukinote kwenye quality ni makosa. Ukifanya makosa, namna gani ambavyo mpinzani wako anaweza kukuadhibu kwenye hayo makosa, ndio kitu kinaleta utofauti. Ukiangalia Mtibwa hawakuwa wamefanya makosa mengi sana, lakini wameweza kuadhibiwa. Lakini pale Simba alipofanya makosa, unaona Mtibwa hakuweza kuyatumia vizuri yale makosa na kuweza kuadhibu. Kwa hiyo so far ubora kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema umewapa Simba advantage ya kupata matokeo.
Tumalizie kwa kutazama mabadiliko ambayo Juma Mgunda na Matola wameanza nayo tokea wakabidhi timu ni mechi hii ya pili. Mfano Edwin Balua wameendelea kumwamini. Unazungumziaje na mabadiliko mengine pia?
Ya, timu inabadilika. Changamoto kubwa ya Simba imekuwa ni kwenye eneo la kuzuia.
Ndio sehemu ambayo imekuwa ikiwanyima matokeo. Ukiangalia hata mechi ambazo Simba amepoteza msimu huu, hajawahi kupoteza mechi kwa goli sifuri, yani bila kufunga goli. Atafungwa 2-1, 5-1, lakini naye atapata goli. So shida unaona ni kwenye defense. Kama mnashindwa kuzuia ni ngumu kushinda mechi. Mechi ya Namungo wamefunga magoli mawili, lakini wamefanya kosa dakika za mwisho, mechi ikamalizika 2-2. Kwa hiyo kuna makosa ya mtu mmoja mmoja, mtu binafsi, lakini muda mwingine kuna makosa ya timu kama timu. So unaona mwalimu ameanza kwanza, kuna kuwaamini baadhi ya watu wapya, lakini pia kujaribu kutengeneza combination ambayo inaweza ikafanya vizuri. Hajalazimisha kuwatumia baadhi ya wachezaji leo. Kama umemwona Enoch Inonga alikuwepo benchi, angeweza akaona kama Inonga na Shemaloni pengine ni ndo wachezaji ambao unawategemea zaidi kwenye nafasi ile, lakini amekwenda kuanza na Hussein Kazi pamoja na Shemaloni kwa sababu aliona namna ambavyo Mtibwa ni timu ambayo inatumia sana nguvu wanaposhambulia, sana anapokuwa Ilamfia. Kwa hiyo kwangu naona timu inabadilika taratibu, anaamini wachezaji ambao wana kasi wanaweza kufanya maamuzi kwenye transition. So tusubiri tuone zaidi namna gani wanaweza kumaintain kwenye defense, namna gani wanaweza kumaintain kwenye kufunga. Labda tunaweza tukaona kitu cha tofauti zaidi, lakini ukiangalia namna ambavyo wachezaji wanacheza unaona wako huru, wamerelax kwa sababu wanacheza sio kwa maelekezo mengi sana. Mwalimu kuna muda anaacha wachezaji waenjoy mpira, wacheze, waweke ubunifu wao na kwenda kutengeneza nafasi.
Nikushukuru sana.
Sawa, shukrani.